Bwana Yesu apewe sifa. Wengine ni kahaba, yaani kazi yake kama hajakutana na mwanamke, yaani unaweza ukaona tembea na mke wako utafikiri shingo ni sumaku na wanawake wote ni chuma. Yaani kila wanapita unageuka hivi, mama anajiuliza huyu vipi? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unaendesha gari lakini shingo iko hivi. Hiyo ndio kazi uliyopewa na kujaliwa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine kazi yenu ni kubadilisha gesti. Mwanamke akikupigia simu huko wapi, unamwambia niko Matale kikazi, kumbe huko humu kikazi. Ashukuriwe Bwana, kila mtu atalipwa sawasawa na kazi yake. Amen. Kila mtu atalipwa. Yaani haiwezekani ufanye kazi alafu mshahara ikosekane. Hakuna jamhuri ya hivyo na ya mbinguni ni bora zaidi, itakulipa sawasawa na matendo yako. Na uzuri ni kwamba sina mashaka juu ya wewe kuwa na dini, sina mashaka kwamba una dini hiyo, ninajua hata asubuhi ya leo ulikuwa nayo. Kitu nina mashaka ni kama una Mungu. Hiyo nina mashaka kama una Mungu, hiyo nina mashaka. Kwa sababu wapendwa, haiwezekani uwe na Mungu alafu uwe na tabia hiyo. Haiwezekani. Mpaka asubuhi ya leo nilikuwa naongea na watu kanisani, nawaambia wako wa baba hapa, hata akisafiri watoto wanauliza mama, baba ameenda wapi? Baba yenu ameenda Morogoro. Wanaanza kuimba, mama leta chips, baba kasafiri. Watoto wanajiuliza aina gani ya baba tulipewa duniani? Baba ambaye kila dakika ni kumtesa mama. Wako wamama hapa wana vidonda vya tumbo, hawakuvipata kwa sababu ya afisi zinazolia, wamevipata kwa waume zao. Kila dakika unaambia huyu ni hawara, huyu ni hawara, huyu ni hawara. Huyu. Kwa hiyo usiniambie eti wewe unaitwa Joseph. Hiyo sio tatizo mama, hiyo sio tatizo. Na ndio maana nataka nikwambie mchana wa leo kwamba kama hujaokoka, nataka nikwambie wewe unajidanganya bure kwamba una dini. Nakwambia mbele za Mungu. Yaani Yesu hakuja kufa bure msalabani, kifo kile cha aibu, anatemewa mate, akakamatwa kama mwizi, akapelekwa msalabani, akapigwa misumari, akapigwa mkuki, akalia Eloi Eloi lama sabakitani. Alafu eti twende tu kanisani unasali huku una sigara. Mtu ana akili timamu, Mungu amempa vitu vya kula, lakini anakula mpaka na sigara. Yaani anaona fahari sana kuweka sigara. Alafu inatokea puani kama moshi wake wa treni. Eti anaona raha. Yaani Bwana Yesu apewe sifa jamani. Unakutana na mama amekamatilia pemba. Bwana Yesu apewe sifa jamani. Unakuta baba, nakupa stori za shetani na mambo anayoyafanya. Baba mzima kama mimi, nimeingia gesti na kasichana ka miaka 25. Halafu kananiita baby, naregea kama mwenye corona. Na wewe binti umelaniwaje mpaka unavua na baba yako miaka 60, una miaka 25. Alafu unamlegezea macho baby. Wapenzi, Bwana Yesu asifiwe wa mama zangu. Alafu tuko hapa tunajadili masuala ya dini ambayo imeshindwa. Dini imeshindwa. Peke yake Yesu Kristo wa Nazareti ameweza. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye alipokuwa msalabani akasema imefanya nini? Imekwisha. Ukitaka kufika mbinguni rafiki, ukitaka kumuona Mungu lazima ubadilishe maisha. Na huwezi kuyabadilisha bila Yesu. Wanakufa, alikufa hapo sasa sijui Yugoslavia, rais wa Yugoslavia Amezungukwa na madaktari bingwa saba, wa moyo, wa kichwa, wa miguu, wa nani. Anasema niongezeni dakika 5 niongee. Akafa, wanamwangalia. Mauti ikifika anasema twende, hata kama una hela. Peke yake Yesu anaweza kuizuia. Aliizuia kwa Lazaro, akamwambia Lazaro toka kaburini. Oh, haleluya! Haleluya! Mwanaume wa shoka Yesu Kristo wa Nazareti akamwambia Lazaro toka kaburini. Wote wanasema ananuka. Yesu akasema toka kaburini. Lazaro akatoka amefunga sanda.